MZARAMO, Idi Mubaraka bwana.
Min alfaidhina, mambo yanasemaje?
Hongera kwa ushindi.
Salama, shwari.
Inaonekana mmeshinda lakini kama hamna furaha.
Kwa nini tu hatuna furaha? Kwa nini na wakati tumeshinda tu hakuna furaha? Ndio zawadi ya Idi Mubaraka hii.
Unaona goli moja linatosha kweli kwa Wydad Casablanca?
Kwa nini lisitoshe? Si ndio maana tumeshinda?
Inamaanisha kwani linatosha kuwapeleka nusu finali na mna mechi ugenini?
Kuna kitu kipo hivi, kuna kitu kipo ambayo nyinyi mnakiuliza, alafu tukisema kila mcheza kwao utunzwa nyinyi hamtaki. Kwa hiyo sisi tumecheza nyumbani tumepata. Alafu hii labda nikukumbusheni tu, hamjui mechi na Orlando tulipata hivi hivi. Alafu tukaenda kwao na wao wenyewe wakahangaike mpapatue papatue, wakapata moja la tabu kabisa. Tukaenda kwenye matuta. Kwa hiyo sie kwetu tulichokipata ndio hiki, basi tunashukuru. Tutaenda huko tutafanya mapinduzi. Si umeona mpira umechezwa mkubwa na jamaa wamekuja kwa nidhamu, lakini na sisi tumewaheshimu kuangalia. Kocha Robertinho katumia kuwaheshimu kwanza, kuangalia na sio kufunguka. Jamaa walishindwa kufunguka, lakini ndo matokeo yamekuja 1-0, lakini tulioyakosa ni mengi. Ina maana Mungu alikuwa yuko karibu nao, lakini tumekosa magoli mengi. Kwa hiyo ili moja lipo, kwa sababu kwao ni duniani na hapa ni duniani. Tunaenda kucheza kwao, kwao hamna mashabiki wataingia kucheza uwanjani, wao watashangilia nje tu. Kwa hiyo ina maana tulichokiona hapa na kwao kitakuwa iko iko, na inawezekana kule kwao pakawa pazuri, uwanja safi, wachezaji wangu watafanya kazi vizuri.
Tuanzie hapo hapo. Imeonekana kila kitu Simba amefanya, ameshindwa kupata matokeo tu ya magoli mengi kama watu ambao walitaka. Unadhani wewe kama mdau wa soka, shabiki, lakini na mtu ambaye unaipenda maendeleo ya Simba, Simba ingie na approach gani ugenini ili kupata matokeo ya magoli mengi kulinganisha na alopata hii leo?
Sio ugenini, hata hapa tumeingia kwa kuheshimu Simba. Hujaona ule mpira wetu wa kufunguka, kucheza, kuwafata muda wote hivi na vitu, tumewaheshimu. Tunazuia, lakini tunapofanya mashambulizi tunawataka. Kwa hiyo ina maana hichi tulichokifanya hapa na kwao tutaenda kufanya vile vile, lakini pia unatakiwa ukubali kitu kimoja. Kanuti ametoka kwenye majeraha leo, hakuwa kwenye ubora wake ule tunaojua sisi. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kule, ina maana hizi siku kadhaa atakuwa Kanuti kashakuwa vizuri, kwa sababu ndio kashapata match fitness toka aumie. Kwa hiyo na hakika kabisa tunapokwenda wachezaji watafanya vizuri, na ukizingatia tunapokwenda pichi itakuwa mkubwa, na mpira wa Simba kawaida ni biriani. Hata ndugu yangu huyu Filipo Nzinza huyu katoka Geita, huyu rafiki yangu yupo Geita, lakini ni mwenyeji wa Katoro. Wakati nimeenda Mwanza kule kila siku lazima nile samaki. Ndo huyu ndugu yangu anaitwa Filipo. Yes, katoka Kalamwewe kaja leo kuhakikisha kuangalia Wydad tunamnyoa ndevu zake, na kweli tumemnyoa ndevu zake. Anaondoka kesho na furaha pia, anakula mwewe tena anarudi zake Geita. Kwa hiyo ina maana watu kama hawa kuja hapa Dar es Salaam sio kwamba wamebahatisha, wanajua ubora wa Simba. Simba hafananishwi na yoyote, na uzuri wake kwamba Simba mabingwa ndo tunawahitaji. Ndo maana kila tunayocheza naye, aidha tunayokuwa ametutoa kwenye robo finali au tunayocheza naye kwenye group stage, basi huyo anahakikisha kwamba anaenda kucheza finali. Labda tuje Kaizer Chiefs alitutoa, alicheza finali, lakini Al Ahly umeona tuko naye kundi moja, anacheza finali. Umeona tumekwenda Orlando ile kwenye FA ile shirikisho, amecheza fainali. Kwa hiyo ina maana unaangalia Simba huyu Simba wa aina gani, ina maana tunacheza na mabingwa wenzetu na si wengine. Ndio maana sisi tunasema yoyote aje. Hii kwa Mkapa kama kawaida tunavyosemaga, kunu kwa kukaja, kuisa ni miena kubuja kitali. Si hapa nyumbani. Wakija na nguo zao wanaondoka bila nguo, ina maana wanaondoka uchi. Umeona leo hii si ndio mnayosema mabingwa? Na wale si walikuwa wanacheka sijui hawa mabingwa watakula 10. Hawa leo Mungu kawanusuru. Magoli mengi tumekosa, lakini tumeondoka tumeweka rekodi yetu ya kumchapa. Simba ndio klabu pekee anayokuja yoyote mkubwa hapa anachapwa. Ukitaka hivyo umuulize Sevilla hapa. Mwisho wa siku tu, mwisho mwisho kocha akaamua kuingiza na watoto ndo akachomoa, lakini alikula nyingi hapa. Kwa hiyo hii kwa Mkapa hii. Mkapa alijenga huu kwa sababu alituona tumeenda kupokea timu yetu pale, watu wengi akajua wamekuja kumpokea yeye, akaambiwa sio wewe bwana hayati Mkapa, hii wameifuata Simba. Akasema mpira kumbe unapendwa huu, ndo akajenga huu. Kwa hiyo huu uwanja wetu huu sio wa mwingine, mwingine labda afoji, huu ni uwanja wa Simba. Mkapa alitujengea wana Simba baada ya kuwaona wengi wamejazana airport. Kwa hiyo Simba hatuna jambo dogo. Kwa hiyo hii iliyotokea basi tutaenda kupindua matokeo kule. Wasioamini wakae hivyo hivyo, wasioamini, lakini Simba tumeandika rekodi yetu ambayo wangeipata wenzetu hii, basi tusingelala mwezi mzima. Kisa wamewafunga mabingwa wa klabu bingwa Afrika.
Wa Afrika? Unakubaliana na mimi kwamba Wydad Casablanca ni timu ambayo ina safu bora kabisa ya ulinzi, jambo ambalo limewafanya nyewe mkapata matokeo kwa tabu?
Matokeo hatukupata kwa tabu kwa sababu tumekosa mengi. Umeona Baleke, lakini umemuona Sakho, lakini Saido, Chama, ina maana wote tumekosa. Kama hayo tungeshinda sisi, kwa sababu sio kwamba walinzi walizuia. Yaani katika kwenda kwenye upigaji yule amekosea, lakini kuna yule anataka kupiga tu mtu kati ya mguu, ina maana tulikuwa tuwafunge. Kwa hiyo ina maana hilo tulowafunga moja, basi ndo Mungu katubariki hilo hilo, tutaenda kwao tukapigane nao. Sasa mimi sitaki ile kauli ya kwamba kwao mtatoka nyie, wakati nyinyi hamtaki. Tukiwafunga watu huko, alafu tukiwaambia watakuja nyumbani, watu mnakuwaga hamtaki, watawafungaje? Unajua tumeanza na Vipers. Vipers tunaenda kwao, watu wanasema hawa hawawezi, hawa hawawezi, lakini tukaenda tukampiga, tukaja hapa. Kwa hiyo tukampiga ile kibirubiru ile, tukampiga nyumbani na tukampiga nje ndani, tumempindua huku tukampindua na huku tumempiga. Mwisho wake ikawa maneno kwamba huyu mgonjwa. Oloya akaangaliwa na yeye akaambiwa, Oloya kiboko kacheza na Raja, Raja kautafuta mpira, hawa kiboko warefu sijui nini, lakini akaja kwa Mkapa hapa, aliingia kwenye mfumo akachezea za kutosha, haijawahi kutokea tokea mpira uanze. Yaani wao wanataka kuingia kwenye hatua ya robo finali na sisi tunaingia robo finali, alafu yule mpinzani wako ukampiga 7. Hiyo haijatokea toka uanze kwa mpira. Lakini Simba, wana Simba hawalingi, wana Simba wanaona kawaida. Tuliwaambia sisi Wydad wakija hapa, Mzalamu Kalonga Dikupatile Odina Mwombezi, kitakachomfika hamna wa kumwombea. Tumepata magoli, goli letu moja na pointi zetu 3. Ina maana tutaenda kwao, tutaweka ulinzi tosha kabisa. Kama tutatoa draw anaondoka yeye, lakini kama atakuwa 1-1 basi tutaenda kwenye penalti. Lakini ulinzi wao ukiusema bora useme ulinzi wetu, kwa sababu ulinzi wao umeruhusu goli. Je, ulinzi wetu wa mzee Enonga Baka na Onyango si umeuona? Mohamed Hussein umemuona? Shomari Kapombe, tackling zilikuwa za nyingi, lakini wana drive, tumekuja mbele, tumewasoma, tunaenda kwao sasa kubidua matokeo. Kwa hiyo wana Simba wote tushikamane, dua zenu, sala zenu, kila kitu. Ndugu yangu Nyangema Transport wa Mafinga, basi naamini dua yake itakuwa bora, lakini Jabu Hamisi Engineer, Maulidi Kigamboni, wote tuko pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata matokeo.